Msajili wa Vyama vya Wafanyakazi na Waajiri nchini amewataka viongozi wa vyama hivyo kukaa na kupangilia mipango madhubuti ya kikazi ikiwemo kuweka bayana changamoto zinazowakabili katika maeneo yao ya kazi na nini maombi yao kwa serikali kuhusu usajili wa vyama hivyo. Ni baada ya kaimu msajili wa vyama nchini Bi Pendo Zakaria Berege kutembelea mkoa wa Mbeya na kupata nafasi ya kukutana na viongozi wa vyama na kuweza kuzungumza kwa mapana hatima ya wafanyakazi na waajiri nchini, hasa wakijikita katika muktadha wa kutambulika na kuthaminiwa kiserikali.
Sheria imeainisha masuala yote ya haki na maslahi ya wafanyakazi yatajadiliwa kwenye vyama vya wafanyakazi, na msingi mkubwa kwenye maeneo ya kazi ni majadiliano, na sheria imetoa fursa ya kufanya majadiliano kwa kupitia chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wengi wakiwa kwenye vyama vya wafanyakazi wataipata hii fursa ya kujadiliana haki na maslahi yao. Lakini ingine ambacho kimejitokeza ni wingi wa vyama vya wafanyakazi vilivyosajiliwa. Kwa sasa viko vyama vya wafanyakazi 33 na vingine vimeomba kusajiliwa. Sasa hili nalo tumelijadili. Ni swala ambalo liko kisheria na linatokana na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo kama nchi tumeridhia, lakini pia sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini. Sasa kwa kuwa masuala yetu yote tunajadiliana kwa utatu, yani serikali, vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi ambavyo vinawakilisha wafanyakazi na waajiri, tumeshauriana sasa, kwa sababu tangu 2006 sheria hii imeanza kutumika mpaka leo, watumiaji wameona kuna haja ya kuifanyia marejeo, na tumekubaliana sasa hivi vyama vikae viainishe ni aina gani ya marejeo wanahitaji kwenye sheria, na viainishe sasa, kwa sababu wameshatumia sheria, kwa sababu wameshakwenda kwenye maeneo ya kazi, watuambie changamoto wanazokutana nazo ni zipi kwa uwepo wa hivi vyama, lakini wangetamani utaratibu wa kusajili vyama uwe wa aina gani, uwe wa jumla ya wafanyakazi wangapi wanaoweza kuunda chama. Sasa wakileta sisi kwa utaratibu ule ule wa utatu, tutakaa nao tena na kujadiliana na kufanya marejeo kwenye sheria. Swala hili linajadilika, lakini ofisi ya msajili imesisitiza kufuata mipaka iliyoainishwa kwenye katiba zao, kwa sababu hata kama mkiwa wengi, lakini kila mmoja akitumia katiba yake ipasavyo, basi migogoro haitakuwepo.
Lugano Ibrahim Banzirire ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa mkoani Mbeya TALGWU. Amepata tumaini jipya mara baada ya kutembelewa na msajili wa vyama na naamini matatizo yanayovikumba vyama yatakwenda kutatuliwa haraka iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na kurudisha hadhi ya chuo cha wafanyakazi ambacho kinapatikana hapa mkoani Mbeya.
Tuna mambo mengi kama watumishi, tuna mambo mengi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atubariki kwenye hili, isipokuwa tunaisihi serikali kwamba isione kama vyama vya wafanyakazi ni vita na serikali. Kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake vizuri kwa wakati wake. Serikali na yenyewe ikifanya ya kwake vizuri, na sisi tunaendelea kufanya ya kwetu vizuri. Lakini all in all nimpongeze tu msajili wa vyama kwa sababu pia amekuja kwenye chuo chetu kuona kwa mara ya kwanza kama kilivyo, na tunaamini sasa na mwenyewe atakuwa ni sehemu ya kuaccommodate watu, angalau kuwasaidia watu waweze kuja kwenye hiki chuo wapate elimu ya vyama vya wafanyakazi na elimu zingine mbalimbali. Mimi naona hii italeta tija sana. Lakini pia ihimize, yani msajili ahimize vyama mbalimbali, wakiwemo TALGWU, wakiwemo sijui TUICO, wakiwemo CCWT, basi viongozi wale wa wafanyakazi waje hapa wawe wanajifunza mbinu za kutatua migogoro.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wafanyakazi wote wa chuo, kaimu mkuu wa chuo hicho Bi Martha Rutiko amepongeza serikali kupitia kwa msajili wa vyama na ameiomba iendelee kuvihimiza vyama kuwaleta wanafunzi kujifunza chuoni hapo ili wapate maarifa ya namna ya kufanya kazi na kuishi vyema na waajiri wao.
Chuo hiki kinawaandaa wafanyakazi kuweza kuelewa haki zao, kitu cha kwanza, lakini pili kinaandaa viongozi wa wafanyakazi, viongozi wa waajiri kuweza kuelewa sheria za kazi ambao ndio msingi mkubwa wa mahusiano sehemu za kazi. Mfanyakazi aelewe wajibu wake ni nini, aelewe haki zake ni zipi, lakini mwajiri pia ajue haki zake ni zipi kwa mfanyakazi.
Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Castus Msolo wa Big Star.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.